Wakazi wa kijiji cha Ililika kata Nyarugusu wilaya ya Geita kupinga ujenzi wa mradi wa kuchenjua marudio ya dhahabu limechukua sura mpya baada ya ofisi ya madini mkoani Geita kuingilia kati na kuzuia ujenzi wa kiwanda hicho.
Anatudanganya kwa sababu tulimzuia hata kuendelea na kazi, mpaka sasa hivi wanaendelea na kazi hapa.
Hatimaye madai ya wananchi yamepatiwa ufumbuzi baada ya ofisi ya madini mkoani Geita kuingilia kati mgogoro huo. Akizungumzia uamuzi huo, ofisa madini mkoa wa Geita Ali Saidi, mbali na kutaja kampuni ya Kichina iliyokuwa na nia ya kuwekeza mradi huo kuwa ni Jinzi Industry Company Limited, amesema hawawezi kuwekeza kwenye makazi ya watu kinyume na taratibu.
Haijakepa.
Juzi zikapatikana taarifa kwamba wananchi wamegomea huu mradi kwa sababu ambazo walizieleza, mojawapo ikiwa ni karibu na makazi, lakini pia kuna chanzo cha maji.
Wakati nafungua.
Serikali ya kijiji haikushirikisha wananchi, pamoja na kwamba ile shamba ni la mtu, lakini wananchi kwa ujumla hawakupewa taarifa ya ujio wa huu mradi.
Kwa hiyo muhtasari hamna sauti.
Kwa hiyo nadhani hiyo ilikuwa ni sababu kubwa ya mgogoro huo.
Lakini zile wakati nafungua, karibu katika kipindi cha asubuhi njema.
Kwa hiyo sisi kama ofisi, ule mradi tumewaambia kwamba haupaswi kuendelea baada ya kukagua na kuona kwamba eneo ni makazi.
Karibu katika kipindi cha asubuhi njema umesikika.
Mjiolojia kutoka ofisi ya madini mkoani Geita, Geoffrey Keraka, anabainisha madhara ya kuwekeza shughuli za madini kwenye makazi ya watu.
Ni mita chache kutoka kwenye kuta za makazi ya nyumba, kama mita 2 hivi, ndipo kuna ukingo wa mpaka wa mradi, kitu ambacho si sawa, kwa sababu madhara yatakuwepo kama alivyoweza mkuu wangu wa ofisi ni vumbi, lakini pia kutakuwa na hayo mavumbi yatakuwa yanaibuka baada ya shughuli za usafirishaji wa zile malighafi.
Kwa upande wake, afisa mazingira halmashauri ya wilaya ya Geita Bi Helen Eustace amesema baadhi ya wawekezaji wamekuwa hawashirikishi ofisi za mazingira, jambo ambalo linaibua migogoro isiyokuwa ya lazima.
Kuna baadhi ya viwanda kabla havijaanzishwa watafika katika ofisi yetu, na wengine wanaanzisha bila kufika katika ofisi yetu. Tunachokifanya ni kutoa ushauri na kuwaelekeza jinsi ya kufanya ili waweze kuyatunza mazingira pamoja na uzalishaji wao.
Ofisi ya madini mkoa wa Geita tayari imemwelekeza mwekezaji yule kutafuta eneo jingine ambalo litakuwa nje na makazi ya watu. Kutoka ofisi ya madini mkoa wa Geita, Victor Barieti, Channel 10.